Waamrisheni watoto wenu kusimamisha swala pindi watakapofikisha miaka 7. Swali hapa na kuiuliza na kujiuliza mwenyewe, kwa nini akusema wafundisheni, kasema waamrisheni? Anayoamrishwa inaonyesha kashafundishwa, sasa aamrishwe. Sawa si sawa? Sawa. Sasa kumbe kabla ya miaka 7, miaka 4, 5, unatakiwa umfundishe mtoto mambo haya. Si mimi na wewe hamu yetu na ghamu yetu juu ya watoto waongee Kiingereza. Unamkuta mtu anamuuliza mtoto wake 2 times 2, mtoto anasema 4. Ah, safi. Huyu akishafikisha miaka 18 huyu duka la mtaa wa India anaweza kukamata huyu, sababu anajua huyu. Yaani kapagawa dunia tu. Watoto hawajui hata majina ya watoto wa Bwana Mtume. Ummu Kulthum, Zainab, Ruqayya na Fatima hawajui. Mtoto JD anamjua kwa sababu ni mpenzi wa JD. Mtoto anamjua figo na maini na moyo. Ndo usiseme kabisa kwa kina Beka, mtoto anapagawa akimwona Beka. Na wazama hizi watoto wote wanafata sunna ya bwana mmoja mfupi mwenye mapengo, nyinyi mnamjua, anarusha rusha miguu kama punda aliyopagawa, na mzazi anafurahi. Kwa nini? Yeye ndo anamuongoza kukaa mbele screen kumfundisha hayo. Nimesoma katika kitabu kimoja cha Al-Allama Muhammad Hassan, shekhi wa Kimisri, bingwa wa hadithi katika wanafunzi wa Al-Imamu Al-Albani. Anasema nilikuwa katika msikiti wangu, mzazi mmoja alinijia katika msikiti wangu akanambia, nina mtoto ana miaka 4, anakupenda mwanangu, si mchezo, na kila siku ugomvi mimi na yeye, nipeleke katika msikiti wa Sheikh Muhammad Hassan, mimi nasoma Qur'ani kama anavyosoma yeye, sauti yake vile vile nasoma, nataka kanisikie Sheikh Muhammad Hassan. Kesho ninamleta mwanangu kwako, lakini Sheikh, kamata hii zawadi. Zawadi ya nini? Asema hii zawadi kanayo mwanangu atakapokuja kwako kesho nikamleta, mpe hii zawadi ili aendelee kukupenda zaidi. Angalia watoto waliojengwa, wazazi wenye akili iliyosalimika. Nasema hapa pia tunao. Kuna mzazi jana alinipigia simu na mtoto ana miaka 5 na ugomvi naye, natoka naye Tabata, anasema Sheikh Kishki, siridhiki kumwangalia katika DVD, nataka nimwone live. Hivi Ijumaa ya leo kaja naye. Hilo si kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya Allah. Dalili tosha huyu mzazi anamlea mwanaye katika dini na kumwashia kaseti mbalimbali za mashehe ili wapate kuwajua. Mwiche mtoto wako mwambie katika mashehe wa Dar es Salaam madai unawajua wangapi? Majina hajui, lakini mwambie nitajie timu ya Brazil, atakutajia wanafuu nani wa timu yote wachezaji 11. Sisi tunavyowalea ndivyo hivyo hivyo wanavyokuwa. Mtume anasema watakapofikisha miaka 7 wafundisheni kuswali, waamrisheni kuswali. Umfundishe swala kabla ya miaka 7. Wadribuhum alaiha, wakifikisha miaka 10, wahum abnau ashari sinina, wakifikisha miaka 10 hawakuswali wachapeni. Nani kawahi kumpiga mtoto wake kisa hajaswali? Mtoto anapigwa baada ya kuonekana homework aliyopewa shuleni hakufanya, kalala usingizi, na anamsimamia na anamuuliza leo mmesoma nini? Anataka kujua masomo ya kidunia. Mtoto hata madrasa anajipeleka mwenyewe, mzazi hampeleki mtoto madrasa. Watoto wangapi wanaibuka wanaungana na watoto wenzao, wanakuja chuo, baba na mama hawajulikani wako wapi. Lakini school, international school anapelekwa ili afanye duniani vizuri, akhera khusranun mubin, hasara iliyokuwa wazi kabisa. Ndugu Waislamu, watakapofikisha miaka 10 wapigeni, wafariqu bainahum fil madaji, na watakapofikisha miaka 10 sasa msiwalaze sehemu moja, mwatofautishe kivitanda. Na hii kwamba Mtume Muhammad ni mwana mwenye akili ya hali ya juu. Usiwalaze wake kwa waume wakati mmoja. Mtume anazungumza zama ambazo TV hazijakuja, sayansi na teke inayokujia haijafika. Sasa mtoto anajua kila kitu, anajua kukisi nini, Kunyonya denda anajua, kwa sababu anaona kwenye TV. Wewe na yeye mnakaa mnafuatilia tamthilia za Waindonesia. Akitoka hapo umempeleka chumbani na mdogo wake, na yeye anakumbatia baba na mama.